Wiki ya sheria ambayo ilizinduliwa tarehe 25, ambayo kwa kawaida huwa tunaiadhimisha kwa kujaribu kuifikia jamii, kuhakikisha kwamba jamii inapata tunasema access to justice, inaweza ikapata haki na wakati mwingine kwa bei nafuu, sababu sio kila mtu ambaye ana uwezo wa kulipia gharama za kupata huduma ya sheria. Tunafahamu kwamba hivi karibuni Rais alianzisha kitu ambacho kimekuwa ni maarufu sana, wanaita Mama Samia Legal Aid, ambao ni mpango mkakati wa kuweza kutoa msaada wa sheria kwa watu ambao tunaishi nao kwenye jamii yetu, na kwa namna moja au nyingine wana kiu ya haki lakini hawawezi wakaipata kwa sababu ya gharama. Mimi nikiwa kama managing partner wa law firm ya Afrifa Legal Consultant, katika wiki hii ya sheria tumeamua kwamba na sisi pia kwa udogo wetu tutatoa huduma hii kwa Wanatemeke, kwa sababu mimi ni mkazi wa Temeke na Temeke ndo kama mama kwangu, ndo iliyotuzaa, ndo inayotutunza, ndo inayotulinda. Na kwa kusema ukweli, watu wa jamii ya Temeke ndo ambao wanatulinda sisi, ndo wanaotutunza. Kwa hiyo nikasema mimi nikiwa kama mwanasheria, nikiwa kama ni msomi katika nyanja ya sheria, basi tushirikiane ili tuweze kuwafikia Wanatemeke na huduma ya sheria katika wiki hii ya sheria, ili nao wajisikie kwamba ni sehemu ya jamii na vile vile wanakumbukwa na kuna uwezekano wa kuweza kupata huduma ya sheria hata kama hawana uwezo wa kifedha. Kwa hiyo lengo hasa la siku ya leo ni kuwakaribisha na kufanya maandalizi kwa ajili ya kuwakaribisha Wanatemeke waje ili vijana wao wawahudumie. Tuna vijana ambao wana vipaji vikubwa sana kwenye nyanja ya sheria ambao wamekuja hapa kwa kujitolea wenyewe ili kuja kutoa huduma ya sheria kwa Wanatemeke. Lakini vile vile nitumie fursa hiyo kushukuru management ya sekondari ya Kibasila kwa kutupa eneo kwa ajili ya kuwafikia Wanatemeke katika kuwapa huduma ya sheria. Kubwa ambayo wananchi wengi huwa wanapata kama ulivyosema ni eneo la ardhi, lakini kuna kesi kama za mirathi ambapo unakuta hasa kina mama wajane, lakini vile vile watoto yatima ambao wameachwa nyuma, unakuta ndugu zao huwa wanaweza wakaleta kuna baadhi ya ndugu ambao huwa wanaleta mizengo na kufanya kwamba iwe ni kazi kwa wale watoto kuweza kupata haki yao na stahiki zao za msingi. Kwa hiyo hayo maeneo mawili hasa mirathi pamoja na eneo la ardhi, kwa sababu ardhi ni moja kati ya, kusema ardhi ni maisha, ardhi ni maisha, ni moja kati ya mali muhimu katika mustakabali wa watu, na mara nyingi ardhi inakuwa ikitengeneza msuguano kati ya wenye nacho na wasio nacho. Kwa hiyo mara nyingi watu ambao hawana huwa wanajikuta katika hali ngumu, lakini vile vile kuna makundi maalum fulani ambayo mara nyingi yanajikuta kwamba wanaachwa nje ya ulingo inapokuja kwenye swala la usawa na haki, hasa maajuza, yani wanawake ambao wana umri mkubwa na wanaume wenye umri mkubwa, wazee kwa mfano, lakini vile vile kama nilivyosema yatima, lakini wakati mwingine wanawake kama ambao ni widows na widowers, yani maana yake ni kwamba wanawake ambao ni wajane mara nyingi vile vile wanajikuta kwamba hawana msaada na wanajikuta katika sheria ngumu za baadhi ya sheria za au imani potofu za kimila na kadhalika, unakuta kwamba wanagandamizwa. Kwa hiyo hao ni watu ambao mara nyingi tunalenga kuwafikia ili kuwaleta kwenye play level ground. Lakini vile vile kuna eneo lingine la jinai. Kuna jinai za kuoneana, jinai za kubambikiziana na kadhalika na kadhalika. Hiyo hayo pia ni maeneo ambayo yanakuwa yanasumbua watu wetu kwenye jamii.